Mashabboy nao.
Masharp boy watulie. Kama ni sherehe na tupige sherehe urudie huko. Si kila mahali ni mboka.
Sharp boy naye mkono jo.
Mkono ni nyepesi, golden fingers.
Unatoka Kayole hadi Summertime.
Malindi.
Malindi. Uvuke hizo, umevuka kaunti ngapi? Uende huko kuote kuchai man. Tenje.
Watu tutulie, tupunguze pressure.
Tulie.
Sasa ona hao sherehe yao imeisha hivyo. Sasa wako huko. Sasa wako jela za huko Malindi.
Alafu Mpeketoni ama?
Ah, ni Malindi.
Oh.
Kituri.
Ama ni Shimo la Tewa?
Shimo la Tewa iko Mombasa. Labda hata wanaweza pelekwa Shimo la Tewa, hiyo ndo kubwa. Aya, kuna hii story fulani niliona. Unajua huyu jamaa anaitwa Sigi Johnson?
Mgani?
Anakuwaga club host.
Nimemuona.
Sasa kuna video fulani ilikuwa ina trend. Madam ameenda kwa club na mtu wake. Sawa. Wakapatana na huyo jamaa.
Oh, Jones.
Huyo Sigi Johnson huyo. Sasa makosa imefanyika ni hii.
Madam alienda
Madam ameenda akamhaga akamkwamilia juu. Besti akaona jua hawa wameagiana hadi karibu adunde. Besti akakuja akatoanisha mtu wake. Na ni si mdem.
Madam alienda club na mtu wake.
Si mdem. Ni madam machua.
Sababu
Lakini amekunywa mbaya.
Wewe unaona shida iko kwa nani?
Mi shida tu mi kwanza kulingana na mimi shida iko kwa huyo mwanaume. Juu mimi siwezi enda klabu na mtu wangu.
Kwa
Kitu ya kwanza tunaenda naye kufanya nini? Juu unajua tu mwanaume anakuwaga jealous. Utaona tu mtu wako akikatiwa uanze kubonda ama uone akifanya vitu zingine. Na mtu akiwa under influence hawezi mcontrol.
Sana sana madem, hata maboy hujaribu.
Sasa solution tu ni kila mtu aende kivyake. Usione, usijue alifanya hivyo.
Advice all men wenye wanasikiza.
Lakini bado huyu jamaa Sigi Johnson pia anafaa kuwa na respect. Sio jamaa, huyo madam alikuwa hapo na mtu wake, wewe mbona ukuwapigia hivyo?
Sigi Johnson alikuwa ashaona mtu
Yeye mwenyewe hata angekubali kumwaka. Si huyo madam ako na mtu wake hapo.
Yaani ni heshima ndogo basi.
Angemsalimia. Hiyo ni heshima ndogo.
Sigi Johnson ikufikie man, kaa na bibi yako, hata kumba watu kwa hiyo klabu yako.
Si yeye ana club, yeye ni host tu. Venye kina Vera huenda kama bukla.
Oh, ni host. Oh.
Sasa yeye ni host mwanaume.
Oh.
Watu wache, wewe usiende club na mtu wako, hata tu ende kivyake. Juu unaweza ona vitu zingine huko uchoke. Hata tuende kwa Huduma Kenya.
Wanadaiaje hao?
Ime launch free WhatsApp mental health counseling. Ime launch number ya free WhatsApp.
Somea watu bana.
Hawajapost hiyo namba bado sijaiona. Sasa hiyo namba kama uko na shida mental health unaweza enda hapo chat nao. Ni kama una chat na AI labda. Si unajua tu watu wengine anataka tu mtu wa kumuongelesha.
Mental health ni wagani? Wale wamenyonga sana ama
Zi.
Ni wagani? Elezea watu.
Mental health ni kubwa.
Ni wagani?
Si machizi tu ama hata nini. Unaweza kuwa unapitia rough time in your life.
Hata hiyo ni rough. Hata hiyo ni rough.
Ah, unaweza kuwa ni mboka imeisha, mambo ikuenda ifiti.
Yo.
Ah, depression imekupiga.
Iwafikie tu. Bana, iwafikie tu.
Sasa hiyo namba imekaa kuokolea watu. Unajua kwanza wanaume ndio watakao kubonga.
Tujiekee.
Mwanaume anasemanga ni venye tumelelewa ni mwanaume hafai kulia. Mwanaume hafai kunini kuambia mtu shida zake unakufa nazo.
Hadi kwa kaburi.
Sasa hii itakuokolea juu sasa una chat na AI unaweza bonga tu hapo utoboe siri zote.
Na huyu msee hakujui, wewe humjui.
Hakujui.
Ni kubonga tu, kujiachilia tu.
Fungua roho jo, usikufe jo.
Ni platform poa sana.
Usikufe na depression.
Ndio kuji-express.
Hiyo ndo ni healing
Na hizo ndo maendeleo tunadai. Hizo ndo maendeleo za maboys yetu tunadai. Hatudai kusikia oh empower women, stop gender based violence, nini, nini, nini kila saa kwa madem. Sa at least Mungu wa wanaume ameanza kushuka.
Sasa hapo bado tukiwa hapo, kuna ule jamaa mwenye aliachana na demu yake.
Jamaa mgani?
Kuna sijui ilikuwa ni wapi huyo jamaa hii story. Nilisikia kwa Sabato, sauti ya ground. Jamaa aliachana na mtu wake sawa.
Sasa vile aliachana, yeye alikuwa anaenda kuchukua gasi yake yenye alibaia huyo dem. Huyo dem akapiga nduru. Jamaa akakuja akapigwa mob akadedi.
Manze, nilisikia huyo jamaa walai. Manze jo.
Sasa hapo ndo tunasema ingekuwa ni mwanamke amefanyiwa hivyo, sasa hii mtandao hatungekuwa tunatumia. Lakini juu ni mwanaume, hata wanaume si wenyewe hatubongi. Sawa, tumezoea tu kutetea wanawake.
Wanaume wenyewe wamezoea pia kutetea wanawake.
Eh, wanaume pia tunatetea wanawake. Mwanaume mwenzetu akifanyikiwa na kitu, hatuongelee.
Hatuna ile togetherness kama ya mademu.
Eh, hatuna undugu kama wanaume.
Eh, tubadilike walai. Ukiongelea tu hapo bado nakumbuka tu walai vile mademu wameingilia polygamist. Mr. Jonasi.
Eh, bado hapo kwa Jonasi sasa, si bado wa madem pia ni mafala.
Mademu pia ni mafala. Unaingilia Jonasi na uoni dem anagawa. Pia dem ako na shida.
Unajua tu huyu jamaa ameolewa.
Eh,
Alafu bado unajipeleka huko na bado unaanza kula moto.
unamzalia. Hiyo ni immorality jo manze, imeingia kwa madem sana sana. Na ukiangalia tu vizuri hata hiyo kitu hiyo story ukiangalia vizuri ama hiyo movie.
Na
Ule jamani mademu wanamdress wengi. Ukiangalia tu kweli.
mimi siwezi laumu huyo jamaa. Juu madem pia wamekuwa wajinga sana.
Madem, tafuta tu mtu mmoja, settle na yeye. Kukuwa na chali mmoja pia ni usafi na ni morali.
Shida ni hii. Wewe unadhani huyo jamaa ako na bibi amekukatia. Unadhani venye tu amefanyia bibi yake ndio venye atakufanya.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Alafu kaenda ukamzalia. Sasa nani fala?
Eh. Wewe ndo fala.
Jonasi ni njoti tu. Si alidedi na akaacha njoti huko. Inaweza tu utadedi na wache manjoti huko nje ama ameacha watu hii.
Eh.
Na hivyo ndo utaachwa. Alafu utaachwa ukifanyia nini? Atakuachia nini?
Anakuachia mzigo ya watoto.
Alafu
Madem tu ache kulaumu wanaume pia mademu watu.
ndio mwanaume tuangalie. Ujue si kila mwanaume kama Jonasi. Kuna mwanaume mwenye ana kakitu. Jonasi aliwaika maisha poa. Kuna mwanaume ana kakitu.
Na wanaume wako na mdomo tamu sana huku nje.
Domo yetu ni tamu.
Ukiingia box shida yako.
Eh, angalia Jonasi huyo wako. Chukua Jonasi mmoja.
Ukiendelea jo. World Cup pia ndio hii.
Hmm?
Unaonaje hii World Cup wewe?
World Cup inaendelea fine na ni bamba, lakini mimi na miss tu Manchester.
Acha ujinga, una miss Manchester leo.
Alai, alai. Alai, World Cup inanibamba lakini matimu zinajituma, hakuna mnyonge. Wako tu fine.
Wanyonge wako.
Wagani?
Si Portugal.
Portugal ni wanyonge? Masagara ataona hii video. Jana CR7 pale Syndicate.